Leo naomba nije niwaombe msamaha. Jamani, watu wa Eastern sameheni. Mi kugombana na nyinyi ni sawa ndo kujitafutia mashaka, maana na stress zilizo nazo. Leo nije niwakere watu wa Eastern. Mi jamani, sura nitaiweka wapi sasa hivi jamani? Sasa hivi mi nachambwa nkachambika. Unajua mi na kiherehere, mmenishtukizia eh? Ukisikia mwanamke mimi jamani, mimi yani leo mimi wa kuchambwa. Guys, nimechambika. Nakuta makomenti huko, yuko wapi yule dada, njooni mumtagi. Wangejua kama mwepesi wa kulia. Yani hapa nasubiri tu atoke mtu anichambe bibi, nakwenda sieni kukiangua kilio. Watanzania wananitukana jamani, mimi nina mdomo na kiherehere, sisubiri kwanza nikavuta pumzi, mtu kazaa tu tayari. Watu wa Easter sasa hivi mimi nawaamini. Ngoja nikwambieni watu wa Easter, tuache unafiki. Mie timu Wema, mie timu Wema, tena timu Wema damu. Najua tumekosea, lakini tutajirekebisha. Mimba ya pili tutajirekebisha. Unajua mimba ya pili tutajirekebisha wapi? Pale akataka anajifungua pale, tutamwambia lala hapo hapo, relax, usinyanyuke sasa. Umeona mwanzo tuliharibu, mwanzo tulifanya makosa, tulikuacha ukatoka nje ukaenda ukacheza mdumange. Sasa hivi tushajifunza kutokana na makosa. Wa Tanzania tusameheni, tunawaomba radhi. Timu Wema tunawaomba radhi. Mimi ndo kiongozi wa timu Wema. Bibi la makashikashi, naomba radhi. Tulikosea kitu kidogo tu katika ya ile mitihani. Pale aliponyanyuka akacheza mdumange, alikuwa anatakiwa atulie pale pale. Atulie kwanza angalau siku 3 pale, agambe kama smaku. Tulikosea pale, lakini next time tutajirekebisha, tusameheni, tutajirekebisha, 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 tutajirekebisha next time. Mimi tutajua tu tufanyeje yani. Tulibugi pale, lakini ndo tutajua tutafanyaje, tutalifix mimba ya pili. Naomba radhi, msinchambe kwa sababu mimi mwepesi wa kulia na mnanijua niko very weak kwenye machozi. Mnaweza hapa mkaanza mimi tena hapa nikaangua kilio, na hatukuagana hivyo. Najua na nimeona mnanitagi huko. Vipi, uko wapi? Mwiteni yule mwenye mdomo mrefu. Jamani, jamani, mtakuja kuniliza mimi, siwezi mambo yale. Ila jamani, Zuchu kajifungua sasa, ndo nimeanza kuamini tena. Msianze kwenye comment, kajifungua dada, kajifungua ndugu yangu, kavimba, kavimba mpaka nywele. Ila mimi sina mimba za vile. Mimi jamaa, mnajua na watoto wangapi? Naficha tu na watoto mie. Lakini sijazaa kama vile. Au mimi kwa sababu nazaa kawaida. Mimi nazaa kawaida. Lakini hata kama nazaa kawaida, sija kuzaa kwa operation. Ila lakini nadeka kwa sababu mimi Mpemba. Inabidi mpaka kunyanyuka kwenda chooni nanyanyuliwe, vinyanyuka na kuogeshwa na kwambia nalala hivi na ntilulua na halo yangu moja tuna Wapemba ndugu yake mama yako, dada yake mama yako tunamuita halo. Sijui nyewe mnaita anti huko wa Tanzania bara. Ila wa Tanzania bara kumbe nyewe mna upendo. Hebu basi nioeni. Alikuwa sitaki kucheka. Jamani. Jamani, msije mkauvunja muungano tena, msianze. Maana nyinyi mkitibuliwa kidogo tu, mkitibuliwa mnakuja muungano, muungano utafule muungano ndio ulowatibua. Jamani, muungano msiuguse. Tena mshike adabu zenu kuzungumzia swala la muungano. Tutaungana mpaka kiama kiteremke, mkitaka msitake, sisi mtaimbo. Tumewaganda ndugu, hakuna atakayekuja kuvunja. Labda afufuke Nyerere. Astaghfirullah, ndio atatuvunjia muungano. Hasubutu kuvunjika muungano. Mna mapenzi kama nini watu wa Tanzania bara? Mwangalieni Zuchu. Mwangalieni Zuchu alivyojifungua. Kuna Mpemba pale alienda, Mzanzibari gani pale alioenda? Si kwa majina wameenda pale. Angalia wa Tanzania bara mlivyokwenda na maua na kwambia na upendo, mmejaa hospitali mpaka mimi mwenyewe kuna tunatetemeka. Natetemeka, natamani niwe timu Zuchu. Sema mimi ndo timu Wema, mimi si hasidi kabisa. Mimi hasidi kabisa, mkundu wa kufunika. Ndo kazi yangu ndo hii. Nasherehekea kila penye goli. Lakini mara nimeumbuka. Maana ninaka kamdomo. Kamdomo, kamdomo ndugu yangu, watu wa Easter wamenitagi huko. Njoo uone mzazi huko malaya mbwa. Shutu, mimi sigombana na watu wa Easter. Sigombana na watu wa Easter kwa sababu nilikuwa na machozi yangu nakuja kulilia hapa Easter. Na mnavyonipenda sasa. Siku nikija nikigeukiwa moja tu, nakwambia natagiwa huko, njoo uone mzazi. Njoo muone mzazi hanisi wa kike we. Njoo huko unajifanya una mdomo Una kamdomo. Mimi wa Tanzania bara najua mpendi matusi. Wale takuwa Wazanzibari wale wanaonitukana. Wa Tanzania bara sio watukanaji. Yaani sijui kwa nini hamtukanaji nyinyi. Nyinyi mko polite. Sasa ndo mtuoe, tuko wengi, kuna na Wapemba. Najitambulisha. Sisi ndo tushakuwa wenu, tunawapenda, mtatupenda hata kwa lazima. Yaani sisi mtatupenda hata kwa lazima. Mkitaka msitake mtatupenda. Yaani mimi nimewapenda tu, mmewapenda tu wa Tanzania bara, nimewapenda kwa sababu babangu ana asili ya bara. Mnanifahamu? Halafu Zuchu kajifungua, nimeona pale watu mnapokwenda mna upendo, mnaonyesha upendo. Yaani katutamanisha mimba, na mimi natamani mbakwe. Habari ndio hiyo, nina kamdomo. Nina kamdomo alafu leo mmeumbuka. I wish mnione huko chumbani. Nimekaa na paketi langu la ubuyu kana mimi nataka kutaga. Nahangaika hapa juu ya kitanda. Naangalia matukio nasema Mungu wangu, umenaka naka mdomo alafu nishaumbuka. Tusameheni, tutajirekebisha mimba ya pili. Mimba ya pili tunakuhakikishieni na hapa tena. Tutajirekebisha, tutajua tulikosea wapi. Si tulikosea? Tunakiri kosa. Tutajirekebisha mimba ya pili. Nadhani mshanielewa kwamba tusameheni. Tusameheni. Kukosea kupo. Sema ndo kutuelewa, mnashindwa kutuelewa. Zuchu kajifungua. Zuchu kajifungua. Kazaa kweli bwana Zuchu, si masiara. Sasa ndo nimeamini tofauti ya mzazi. Msianze. Mnajua nimekulia mara moja. Nitakuja kwenda CNN nyinyi, shauri yenu. Mtanikuta CNN pale. I'm from Tanzania. You know what? Naka mdomo. Nimechambika. Hiyo ndo habari ninayokupeni. Na napa CNN sinapajua, si hapo tu Manhattan. Subirini. Zuchu kajifungua. Mzazi, mmemwona mzazi? Tatizo naka mdomo. Leo unajua mtanichamba kwa matarumbeta. Lakini raya Easter uchambwe. Kuna muda uchambwe uchambike, kuna muda wa kulia, kuna muda wa kucheka, kuna muda wa kucheza taarabu. Nchambeni, lakini Zuchu kajifungua.
Bana, babu ndo naamka mtandaoni, kumekucha. Mtandaoni hakupoi. Kila mtu anaonyesha ushuhuda wake kwa mjukuu wangu Zuchu. Na mimi babu haya ndo nimeamka hapa. Tatu hii, moja, mbili, tatu. Naipeleka babu, najua itarudi, mimi si bingwa mkongwe. Kuna watu mkitoa pale rozi na kuumeni hairudi. Lakini mimi babu itarudi tukimazingaombo. Baadaye namgeukia mdogo wangu Diamond naambia njoo pembeni bwana, mimi babu. Zile tatu uzioni pale. Wa mzee nafi. Tutaona mengi mwaka huu. Je, wewe uzazi wako uko hivyo? Dunia da ulimwengu shujaa kweli nimeamini. Da. Oya. Ushujaa wa kutoa pesa unataka moyo. Ushujaa wa kutoa chochote unataka moyo. Ukiangalia huku na huku, huko kwenye banda la kupanga umeme bado, usafi bado. Bado mwenye nyumba anataka pango lake. Maana pale watu wanashindana, wanatoa hela kodi za nyumba za Mbezi Beach. Maana kuna mwingine katoa 4, mwingine katoa 3, mwingine katoa 5, mwingine katoa 10. Si ndio kodi zenu mnazokaa Mbweni maji chumvi huko? Una moyo? Au ndio unatoa pale tu utake sifa ya kamera? Baadaye moyo unakuuma, hatakiwi hivyo. Kama kweli umekunjua moyo kwenda kutoa kwa mjukuu wangu Zuchu, kunjua moyo. Sio unatoa ukifika nje ya mlango wa hospitali, moyo pressure juu, unaenda kuongezwa dripu za maji. Hatutaki. Yaani kama hata una 1000 yako, 10,000 toa. Usitoe hela kwa sifa. Sawa jamani? Msije mkaenda pale kwa mjukuu wangu Zuchu kutaka sifa kwa sababu Diamond yupo, Big mwenyewe mwimba mziki maarufu duniani, nguli mfalme, ukataka sifa. Hata kama una milioni 3 yako, chomoa 20 yako, 10 inatosha. Usitoe hela kwa sifa na kurudia tena. Usije baadaye ukajilaumu. Hatutaki maneno maneno ya mtandaoni. Umekwenda kwa mjukuu wangu, toa hela kwa moyo mmoja. Narudia tena, nyie vichogo, watu fudenke, wasomi. Maana wengine mkienda pale mnajinunisha, mnajifahamu mnatoa watu. Jamani, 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 dunia hii. Mimi mwenyewe babu unaona hii. Siwezi kutoa yote, maisha nayajua. Siwezi kutoa hela kwa sifa. Nitaenda pale mjukuu wangu, hongera, Mungu akujalie, umetuletea rubani wa ndege, maisha yanaendelea. Huyu hawezi kuimba kama watu wengine, huyu ni rubani wa ndege. Basi. Babu vipi? Naambia jamani babu, si unaona natembelea pua.
Hichi kinatosha. Lakini wewe unataka sifa eti hey, we hey, waachie wenyewe wenye mipango yao. Waachie wenyewe wenye mipango yao. Usije ukaangukia pua bure ukadhalilika. Acha sifa. Wale kina Rayvanny nani wale mastaa wana hela. Sawa. Lakini wewe mwenzangu na mimi mtu fudenke kutaka sifa kichogo kirefu na wigi lako hilo, oya babu utaangukia pua. Hey. Toa hela uliotoa moyoni mwako, usitake sifa. Wenye kutoa nyingi waache, wale majemedari. Narudia tena, baadaye sema maneno maneno mtaani, umetoka hospitali kwa mwanangu mjukuu wangu, baadaye ushafika huku mtaani unaanza oh, hatutaki, hujalazimishwa kwenda. Tumemaliza. Sisi tena unaiti tatu, sawa, si moyo, kutoa ni moyo, utengano ni udhaifu. Unaweza au unatoa kwa sifa?